Mchambuzi wa soka hapa Tanzania Alex Ngereza anasema ni ngumu golikipa Djigui Diarra kushinda tuzo ya golikipa bora wa mwaka barani Afrika kwa sababu anacheza kwenye klabu ambayo haijafika hata nusu fainali, lakini pia hata akiwa na national team hajafanya vizuri kiasi cha kusababisha watu wampe tuzo. Wenye uwezo wa kushinda hii ni pamoja na Ronwen Williams wa Mamelodi Sundowns au Andre Onana au Amanala Memiche ambao wana uwezo wa kuchukua hiyo tuzo. Hii imekuja baada ya Alex Ngereza kuweza kutolewa kwenye orodha ya magolikipa bora ambao ametolewa kwa mwaka 2024 barani Afrika, ambapo katika magolikipa, golikipa namba moja klabu ya Yanga Djigui Diarra ameweza kutokelezea na kama ni golikipa pekee anayeshiriki ligi ya NBC Premier League, huku akitoa maoni yake Alex Ngereza anadai kwamba ni ngumu sana Diarra kushinda tuzo hiyo kwa sababu ya mchezaji golikipa bora wa mwaka anacheza kwenye klabu yake ambayo klabu yake Yanga hajafika hata nusu fainali, lakini pia hata akiwa na timu yake ya taifa hajafanya vizuri kiasi cha kusababisha watu wampe tuzo. Wenye uwezo wa kushinda hiyo tuzo ni pamoja na Ronwen Williams, huyo anachezea Mamelodi Sundowns, lakini mwingine ni Andre Onana au Amanala Memiche ambao hao amewapa chapuo ya kuweza kuchukua tuzo hiyo, lakini akamkatia tamaa Djigui Diarra kwa kudai kwamba timu yake ya Yanga kwani hajafika hata nusu fainali kwenye klabu bingwa barani Afrika, hivyo ingekuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu kupata tuzo hiyo kwa kuwa kwenye vigezo hivyo wao wanaangalia zaidi zaidi timu ambapo imefikia wapi. Katika ukurasa wake wa Instagram, Alex Ngereza aliweza kuchapisha maneno hayo huku akimtilia ugumu Djigui Diarra kuweza kuchukua hiyo tuzo ambayo yeye binafsi amemwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuipata. Kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa tu nominated kwenye hizo tuzo.